Alituambia nyewe mna mahusiano na Pacome.
Ni Juma, not me. Mimi sina mahusiano.
Mahusiano mnayo hamna?
Hatuna.
Lakini unajua hata urafiki ni mahusiano ya kirafiki. Kwa hiyo hamna mahusiano yoyote.
Maybe just a friend sababu tunajuana kidogo, lakini he's not my man. Sio mwanaume wangu.
Are you single? Mhm. That is what I thought.
Ah, no, you know what? Unajua mimi sasa hivi nimebadilika sana.
I know.
Nimekuwa mtu wa Mungu sana. So ukiniambia mahusiano naona yani ni haram relationships.
Hey. Tell me about it, girl.
Yes, so yes.
Haramu.
Mahusiano ni haram.
Hata kuingia kwenye ndoa.
Kwenye ndoa ni halal, mahusiano ni haram. Kwa hiyo siwezi kuongea kwenye media hapa saizi nianze kutangaza vitu haram. Sina mahusiano.
Wewe umekaa na Moni kwenye mahusiano muda gani? Ya wasiwasi au kipindi kile ulikuwa uone kama ni haramu?
Sina mahusiano yoyote ambaye amewahi kusadikika au kuonekana, sijawahi kuwa na mahusiano na mtu.
Nai kwema.
Kwema.
Umependeza sana.
Thank you.
Wewe ndo rafiki wa mwenye shughuli.
Kabisa.
Na wewe umekuja ki extravaganza.
Yes. As you see, nimevalishwa na Nai Store.
Nani amekuvalisha? I'm sorry, I'm sorry.
Yes, nimevalishwa na Ah, Night Beauty.
Ngozi pia na beauty. Okay, as always.
Yeah, as usually.
Hivi siri ya wewe kuendelea ku maintain shape yako na nini, unafanya mazoezi au?
Ah, nafanya mazoezi japokuwa sometimes nikiwa busy nakuwa nashindwa, lakini sana sana nafanya mazoezi na kula vitu health.
Kwa wiki unafanya mazoezi mara ngapi?
Yaani kiukweli nikiwa consistent, nikiwa niko nimesema bana sasa hivi naanza mazoezi ni serious, lakini nikiwa kama na mambo mengi kama na 3 months nimefanya, 2 months nimefanya mazoezi mara mbili tu.
2 months mazoezi mara mbili. Mbona shape sasa inazidi kuimarika?
Nafikiri ni kila mtu alivyozaliwa. Niko hivi, sio kwamba eti niko hivi kwa sababu ya gym, no. Niko hivi ila gym nakuwa na napata, yani nakuwa na gym sio tu kwa ajili ya kutengeneza shape, ni kwa ajili ya kujenga afya, kuwa strong, yeah.
Kuwa strong. Okay. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema naye amefanya surgery na nini. Sasa unavyosema kwa miezi miwili ulifanya mazoezi mara mbili, watu wanaweza kusema surgery.
Ah, no, mimi sijawahi kufanya surgery. Mimi sina surgery, sina
Waangalie kwenye kamera unavyosema hivyo naye. Wasije wakaja kunishika mimi uongo.
wallahi. Sina surgery wala sijawahi kufanya surgery. Yaani hata ukimwangalia my mom you can see sina sababu ya kufanya surgery.
Wewe ni shombe shombe?
No, mamangu ni Muiraq. Yeah.
No. Those beautiful.
Wa Iraq wa Manyara, yes.
Oh yeah, okay. Majes sijamuona hapa.
Majesty ni mtoto, hawezi kuja hapa.
Mbona
Ameongea na kaka yake since yesterday.
hajafikisha miaka 18?
Kafikisha, lakini yani
Sasa ana utoto gani? Au wewe upendi?
sipendi.
Hutaki mdogo wako awe na mambo ya mjini?
Mngekuwa mnamuona, yes, mngekuwa mnamuona kwenye events, lakini sipendi.
Ni kitu gani kinakutisha kwenye mambo ya mjini hadi unasema mdogo wangu sitaki kumpeleka huko?
No, siwezi kumchukua yeye kumleta kwenye industry. Yeye akipenda ataingia mwenyewe, lakini pia yeye sio mpenzi wa hivyo vitu.
Unapomwona yeye anapendelea nini?
Anapenda kudeka.
Kwa hiyo yeye shughuli zake ni kudeka.
Anapenda kudeka na kulia. Anapenda kubembeleza, yani.
Na wewe kama dada uko hapo kwa ajili ya kumbembeleza.
Yeah, yeye ni last born. Ni kama mtoto wangu Majes. Yeah.
Hivi ni shida gani ambayo aliwahi kuwa nayo Majest ambayo ulishindwa kumsaidia na kama dada ukaona kama umemdisappoint mdogo wako sana?
Na hakuna ambacho amewahi kutaka akakosa. Maybe labda zamani unakuta sababu amesoma sana boarding, unakuta anataka kwenda, anataka ile siku kuvisitiwa, mi labda nakuwa nimesafiri ndo anakuwa anajisikia vibaya, lakini everything Majesty anaishi kishua sana.
Lakini pesa unatuma. Oh yeah. Hivi bado anasoma au ameshamaliza?
Hizo ni vitu private kidogo.
I understand. I understand.
Yes.
Okay. Nai, niliona post yako mara baada ya interview ya Masha. Baada ya kusema kwamba Gigi alienda kwake analia kwa sababu wewe umefungua biashara na wewe ukaja kupost ukasema, "He, kumbe biashara zangu zinaaliza watu na nini." Ile uliifanya baada ya kuongea na Masha au baada ya kuongea na Gigi au uliamua tu uchezeshe mitandaoni?
No, yani unajua vitu vingine vinatokea mtandaoni unaviona kama mimi ninavyoona. So Sina cha kusema.
Inakupa tafsiri gani hiyo baada ya kila alichokisema Masha?
Mi nimekuwa sasa hivi, kwa hiyo sidhani kama ni vyema au vizuri kuongelea vitu ambavyo mimi wao wakiwa wanaongea sivijui. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kuvizungumzia. Kwa hiyo kama wao
Lakini uliandika, ndio maana nimekuuliza.
itakuwa ni fan page, sio mimi.
Uliandika? Ah, we, Nai, we. Naijua page yako official Nai. Yaani mpaka kwenye maisha ya kawaida inabidi tukuite.
No. Mimi niliandika wa min sharril hasidin idha hasada. Hiyo kwa Waislamu ina maana kwamba wewe Muislamu?
Ah, mimi Mkristo.
Yaani ina maana tu Mungu aepushe,
Ulikuwa unataka unidanganye nini? Umetaka kujua kwanza nini?
maana yake ni kama Mungu atuepushe na yes, something like that.
Husda.
Lakini mimi sasa kwenye yeye kusema au kutokusema sijui kama alisema au hakusema. Yes.
Okay. Mi nilichokipenda kwa Gigy ni kuomba msamaha na kumalizana na wale wote ambao alishawahi kukoseana nao. Wewe na Gigy mko sawa?
Mimi si eh?
That attitude. That attitude. Girl, careful.
You know, why you ask me about
Na I'm asking, nataka ni kuulize kama na wewe umemalizana labda na watu ambao mlikuwa na tofauti
Okay, mi niko hivi, mi ni Muislam. I am Muslims. Mimi kwenye maisha yangu nilichojiwekea kwamba kama kuna mtu nilimkosea anisamee mbele za Mungu, na mimi kama listen, mimi kama nimemkosea mtu yoyote kwenye maisha anisamee, kwa sababu sote ni binadamu.
bila kuomba msamaha.
Lakini nazungumza hivyo kwa sababu umeniuliza, na mimi ni Muislamu. Yani Uislamu una vitu vingi vizuri kwamba ukikosewa, ukikosea unamwachia Mwenyezi Mungu. So
Mimi napenda sana kuwataja nyinyi kwa sababu there is no way majina yenu yataondoka kwa sababu nyinyi ni ma video vixen ambao mmethibitisha kwamba so video vixen tu, unaweza usifanye uvixen na ukaendelea kuishi na ukafanya biashara nyingine.
mimi ni mfanya biashara.
Of course I know. Hata Gigy na yeye ni ambassador kwenye mabiashara na nini. So inawezekana ukaanzia hapa ukaenda sehemu nyingine. Kwa naona nyinyi kama ni mifano kwa wengine ambao wanakuja. Ndio maana nakuuliza hivyo, usione kama nakuataka au unatengeneza bomu.
Yeah, it's okay.
That's okay, yeah?
It's okay.
Okay. Kama kuna kitu ambacho unaweza kukibadilisha kwa Nai wa zamani, ni kitu gani ambacho ungekibadilisha?
Of course, mimi sina vitu vingi sana ambavyo ninavijutia kwenye maisha yangu au ni vibaya. So mi niko sawa.
Uko sawa?
Maybe, I don't know, lakini I don't know.
You don't know?
Sijui, lakini kama kubadilisha, sijui niseme nini.
Okay. Nai, hivi na wewe tayari umeingia kwenye ndoa?
Ndoa?
Eh?
Ndoa gani?
Yaani ya kuoana mume na mke.
Yeah, mimi no bado.
Kwa hiyo mchezaji Pacome bado mna date tu kawaida.
Mimi nimewahi kusema na date na mtu.
Si alikuja siku ile pale si tulijua shemeji.
Siku ile walikuja watu wangapi?
Ah, sasa alikuwa na special treatment alafu alikuja yani kama babe.
Alikuja yani mimi mwenyewe nilikuwa sijui, I didn't know. So
Ah, dai kwamba ilikuwa surprise.
sijui.
Juma Lokole alituambia nyewe mna mahusiano na Pacome.
Ni Juma, not me. Mimi sina mahusiano.
Mahusiano mnayo hamna?
Hatuna.
Lakini unajua hata urafiki ni mahusiano ya kirafiki. Kwa hiyo hamna mahusiano yoyote.
Maybe just a friend sababu tunajuana kidogo, lakini he's not my man, sio mwanaume wangu.
Are you single? That is what I thought.
No, you know what? Unajua mimi sasa nimebadilika sana. Nimekuwa mtu wa Mungu sana. So ukiniambia mahusiano naona yani ni haram relationships.
Okay. Tell me about it, girl.
Yes, so yes.
Haramu.
Mahusiano ni haram.
Hata kuingia kwenye ndoa.
Kwenye ndoa ni halal, mahusiano ni haram. Kwa hiyo siwezi kuongea kwenye media hapa saizi nianze kutangaza vitu haram. Sina mahusiano.
Wewe umekaa na Moni kwenye mahusiano muda gani? Ya waziwazi au kipindi kile ulikuwa huoni kama ni haramu?
Sina mahusiano yoyote ambaye amewahi kusadikika au kuonekana, sijawahi kuwa na mahusiano na mtu.
Na hicho ni nini kwenye kikombe umekunywa?
I didn't drink anything. Mimi ninakunywa dawa, naumwa.
Ah.
Naumwa malaria.
Okay. So unachoniambia hapa ni kweli?
Of course.
Ilikuwa ni kwa ajili ya Kiki au?
Yaani hivyo vitu vya nyuma vishapitaga, sijui akina sijui nini nini. It's just
So you are a businesswoman and single lady.
yes. Of course.
Na uko ready kumingle mpaka
Ukinipangia mwanaume wa kunioa, nitaolewa.
we nai wewe, we nai wewe. Sasa umri si unaenda?
Umri unaenda, kwani kuolewa utakuwa na umri gani?
I don't know. Jamii yetu unajua ukifikisha miaka 30 wanaanza kukunyoshea vidole.
Mi bado sijafika, nikifika 30, 25.
Una miaka mingapi? Nai. Nai, I'm done with you. 25.
Yes.
Kama just ana miaka mingapi kama wewe 25?
Hivi 25 ni unakuwa umezaliwa mwaka gani? Labda sijui hesabu vizuri, labda nimekosea.
Na 98 kama sijakosea. 98.
Hasa mimi nimezaliwa 99.
26 basi.
Yes, 26. Kwa hiyo sikupiga tu hesabu.
Ah no, inawezekana bana. You are too young. You are too young.
Nimezaliwa you know that. Nimezaliwa 99.
Too young. Anyways, kwa chochote ambacho unaweza kushare na mdada ambaye anaangalia kuingia kwenye tasnia ya video vixen. Kitu gani kikubwa ambacho wewe uliki experience kama challenge kwako ambayo unampa mtu kama Alex kwamba unakoenda kuko hivi?
Unajua kwenye kazi yoyote au hizo kazi kuna changamoto ya hivi approaching na kwa nini?
Kutongozwa au?
Au vitu kama hivyo, kukatishwa tamaa, maybe kuambiwa you can do, yani kuwa na mimi uweze kufanya hivi, hivyo vitu vipo, lakini you need to focus, muombe Mungu na ufanye kazi, basi kila mtu atafanikiwa kwa nafasi yake.
Kuna wengine waliwahi kukwambia hivyo na ni wasanii wakubwa na unawaona mpaka leo?
Kuna watu ambao wamewahi kunikatisha tamaa, sio wasanii lakini ila tu ni watu ambao nilikotokea huko Dodoma. Yeah.
Okay. Nai, enjoy your night.
Thank you.
Miaka 26 tu.
25.
Hemu waonyeshe hiyo clock it. Yo, sorry, sorry, sorry.